Inua mikono, sema asante Yesu. Kila mtu asema asante Yesu. Nina heshima ni kwa sababu ya Mungu aliyenipa siku hii njema. Iliwezekana kabisa kama si Mungu na mimi nisiwepo leo, lakini Mungu amekusudia niwepo. Amen. Lapsi yangu ni ya Kimasai kidogo, unasikia mpaka milusi kwa sababu tunatoaga meno. Sema amen.
Na hiyo ndio tunayotaka.
Asante sana. Na kwa sababu hiyo nimesema ni asante kwa Mungu. Mimi ndiye huyu na nyinyi ndiye hawa, sasa tumekutana. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya hilo. Nina heshima kwa sababu ya mchungaji alitangulia kusema hatufahamiani, na ni kweli. Jana ndo nilikuwa naingia Facebook nikaandika Isaya Mbaruku, ndo nikaona sasa sema naenda kwa nani nisije nikafika huko nikaanza kupotea, lakini nilipomuona nikajua nitakuwa salama. Amen. Heshima pia kwa sababu ya mama mchungaji na watu wote. Na waheshimu, ingawa siwezi kueleza sana, lakini nimesema na waheshimu wote. Amen. Jina langu naitwa Daudi Nding'alaizer. Mimi ni Masai. Na ni Masai aliyeokoka, sio sana kwa sababu sili samaki, lakini nilikuwa nafanya mazoezi kidogo tuelewe mambo mengi. Si unajua sisi ni watu wako mwisho wa, tuko katikati kabisa. Hata hivi sasa hivi ukiniona utafikiri mimi ni wa mjini sana, lakini si kweli. Sisi ni wale wa ndani, lakini namshukuru Mungu utakuja tu siku moja. Naamini utalala kwenye nyumba zetu za majani, tutatoka tutaangalia ng'ombe kidogo, alafu tunaenda kanisani. Mimi pia ni muumini wa kanisa la EAGT. Mchungaji wangu ni Albert Sindondwa, ndiye amenikutanisha na mchungaji. Amen. Na leo niko hapa kwa sababu ya jina la Yesu. Huwa tumezoea kusafiri kwenda mahali kwa sababu ya mambo mengi. Hata Dar es Salaam niliwahi kuja, lakini si kwa jina la Bwana. Lakini leo niko hapa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Najua ndugu zangu wengi wako hapa Dar es Salaam, wengine wanauza dawa, wengine wanalinda, lakini mimi Daudi Ndinga niko hapa kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Na hii sababu ni kubwa sana, hii sababu ni kubwa. Yaani mimi nimeheshimika sana. Ingawa niko chini, natarajia kwenda juu, lakini nimeshaheshimika kwa sababu ya jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kama umeandika, andika. Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wote tuwe pamoja. Nilisema kwamba kwa sababu tumezoea kutazamana na watu, tulivyo hivi ndivyo tulivyo hapa pia. Yaani vile tumetofautiana sura hivi ndivyo tunavyokaa hapa. Wengine wanafikiri nyumbani, wengine wanafikiri vitu mbalimbali, wengine wanafikiri biashara zao, kwa sababu hii mji inaonekana biashara ni kubwa sana. Hata jana na baba yangu pale aliyenileta ananihadisia biashara ni kubwa sana. Kwa hiyo fikira ni nyingi. Kwa hiyo kwa dakika chache hivi nikinena kidogo, Yesu ni njia ya kwenda mbinguni, tujaribu tuelewane. Amen. Yaani wote tutafakari hichi kitu ninachozungumza, ingawa hata mchungaji alitangulia kusema hata kama maelezo hazitakuwa nzuri sana, kwa sababu watu sasa hivi wana injili wanaotaka, na ndio maana sasa hili nilisikia tu baba akigusia hapa kwamba wacheni kupeleka udongo mahali, maana injili tatu sasa hivi ndio ina kibali duniani. Unaona? Injili ya kubarikiwa, injili ya maadui, sijui na injili ya kuponywa ndio inawahangaisha sasa hii watu. Wakati hata kama hatujatabiriwa tulishakuwa matajiri. Kwa sababu kama sisi ni matajiri, haujui sisi ni matajiri, hebu angalia vile matajiri wanaondoka na kuacha mali zao. Utafikiri ni sehemu gani ama ni asilimia ngapi ametumia ya mali zake aliyekusanya kwa njia ya wizi ama ya uganga ama ya halali. Utajua ametumia asilimia kidogo tu. Lakini nawe unajitaabisha mpaka unaondoka kuacha njia ya kwenda mbinguni kwenda kuhangaika na vinjia vinavyoishia duniani. Haitakuwa nzuri sana. Inua mkono, sema asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Hapo mwanzo hata sisi wa Masai tulikuwa na njia ambao tulikuwa maana duniani hapa kila mtu anatambua kwamba Mungu wa mbinguni yupo. Hata Waislamu wanajua kuna Mwenyezi Mungu, si ndio? Na sisi tunajua kuna Mungu wa mbinguni. Na ninadhani kwenye makabila yenu mnamtambua Mungu wa mbinguni. Lakini tulichokosea ni njia ya kumwendea Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo ndio inatuletea shida kidogo. Ile njia ya kumwendea Mungu wa mbinguni ndio imekuwa tatizo kwetu. Ndipo Yesu alipokuja duniani aliangalia taratibu ambao watu wanatumia kumwendea Mungu, akaangalia njia ambao wanadamu wanatumia kumwendea Mungu, ndipo akasimama akasema, mimi ndimi njia ya kwenda mbinguni. Hizi zingine mnazozipita hazitafika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Adamu, alikuwa akifanya ushirika na Mungu sana kwenye bustani wa Eden, lakini baadaye kidogo ilitokea mtengano mkubwa sana kati yake na Mungu. Kwa hiyo sasa hizi njia tunazozitumia ni kama vile tunaingia kwenye ile utengano wa Mungu na Adamu huko enzi, huko mbali. Kiswahili changu kitakuchanganya kidogo. Inua mikono sema asante Yesu. Mimi naona tu tumshukuru Mungu kwa yote. Nisomee Biblia yangu ni ya Kimasai. Tanisomea Biblia kitabu cha Yohana 14 mstari ule wa 6. Ukijua ya kwamba Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaoandika bado, tulisema Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Kanisa la Mungu linapokusanyika hivi, wahubiri wanapohubiri hivi, hatuhubiri kwa sababu tunajenga makanisa ya kuishia duniani. Na injili tunaihubiri sio tunahubiri ili tuishie katika kanisa la Waebrania, inaitwa Waebrania. Hapana. Tunanena habari ya Yesu Kristo kwa sababu kuna uzima baada hapa duniani. Sasa tukikosea njia ya kuiendea hiyo uzima, itakuwa tumehubiri bure na tumeimba bure na tumefanya vitu vyote bure. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu ama Yesu Kristo alikuja, Biblia inasema ili tuwe na uzima. Yesu akasema hivi, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini sasa watu hapo mwanzo tulikuwa tu tunapotea. Na cha kushangaza sasa hivi tunayo injili, lakini bado tulipopokea hiyo injili tukapotea tena ndani ya injili bado. Yaani tuna jina la Yesu Kristo, lakini bado tunapotea tukiwa tunasema tuna jina la Yesu Kristo. Maana siri iliyojificha ndani ya mioyo ya watu ni ngumu, hata ukiwaona wamekaa hapa. Sasa hivi wengine wako pembeni ya njia ya kwenda mbinguni, wengine wako mbali kabisa ingawa wako kanisani, wengine wako katikati, wengine wamenyokea kabisa, haieleweki. Lakini jambo la msingi kwako ni utambue kwamba tunaenda na mahali mbili tunatakiwa tuende. Kwa wale wabaya wanaenda jehanamu, kwa wale wazuri wanaomtumikia Yesu kupita njia ya Yesu Kristo, wao ndio wataingia katika ule mji wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na hii injili sio kwamba nakuhubiria kwa sababu huyajui, pengine wewe ndio unajua kila kitu. Lakini leo nimekuambia hivi, njia ya kwenda mbinguni ni Yesu pekee. Na siri iliyojificha kwenye makanisa kama haya makubwa, unakuta mchungaji hawezi kutawanyika kuchunga kanisa hata mtaani, hata kuwaona watu wengine wanafanya nini, wengine wanaenda wapi. Lakini utakuta kuna wengine tu hata saa ile mnasisitizwa mje, kila kitu kikipangwa, kama ni semina mkuje, kama ni njooni. Inawezekana kuna wengine ni washirika tu, lakini si wafuasi wa kupita njia ya kwenda mbinguni. Lakini leo niko hapa nikwambie uwe mfuasi wa Yesu Kristo ukaende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Duniani kuna njia nyingi. Hapo Wamasai sisi tulikuwa tunamwendea Mungu kupitia mti mmoja anaitwa Oreteti. Ule mti ni mti mkubwa tu ambao tunaenda kuinama pale ili tuweze kukutana na Mungu wa mbinguni. Hata mimi nilikuwa wa miongoni ama uzao wa waganga. Kwa zile ibada zote nazifahamu, tulikuwa tunamtafuta Mungu. Lakini ghafla Yaani ni ghafla kwa sababu sikufikiria labda kuna njia mpya ambayo mtu unaweza ukaamini utapenya, ukaamini utakuwa salama, ukaamini utashinda. Si unajua tena imani inamsaidia mtu hizo vitu. Mtu anapokuwa na imani, ni imani inayemsaidia kugeuka ama kusonga ama kusimama, si ndio? Mtu anaamua kulamba irizi ili asimame au atembee, achukue au aache, si ndio? Ndio vitu ambavyo vinatumika kiimani. Sasa na mimi sikuwa na ufahamu nje ya ile imani niliyoikuta kwa wazazi, kwa jamii. Lakini Yesu alikuja ghafla. Yaani ni ghafla kwa sababu sina taarifa yoyote. Nadhani nyimbo nilianza kusikia ya Injili ni za Rose Muhando miaka mingi. Maana mimi sikuokoka kwa muda mrefu. Sasa nadhani ni miaka 10 tu na kama na 4 na 5 itafika hapo. Nikiwa kijana mdogo nachunga mbuzi. Tulifanikiwa, tulikuwa na mbuzi nyingi. Nilikuwa niko mbuzi 900 hivi na zaidi. Lakini hizi mbuzi zikawa zinanitesa, zinanifuruga akili. Zikipotea napigwa. Ikawa ikifika mahali najua zimepotea, napiga magoti, nainua mikono juu, nasema, "Ee Mungu, kwa nilisaliwa nije niteseke hivi?" Moyo ikaanza kutengeneza ibada ya siri ambayo haijulikani. Lakini nikiwaona ndugu zangu naimba zile nyimbo zetu za kawaida. Lakini ghafla nikaja kupata mabadiliko kidogo, kwamba kila nikiomba kupiga magoti Mungu ananisikia mbinguni. Naenda kupata hizo mbuzi, sichapwi tena. Kwa kupitia hivyo nikawa naamini kuomba, naamini kuomba. Baadaye nikaja kukutana na wamama ambao wao wameokoka, wanaimba kila siku. Lakini sipaswi mrani wa Kimasai kushirikiana na wamama wakati wanaimba. Kuona simama kwa mbali kusikia vile wanavyoimba, lakini nao hawajui kuhubiri, walikuwa wakiimba tu nyimbo. Zile nyimbo zikawa zinaniingia sana, machungani naimba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu akanigeuza kwa kifupi, nikaielekea njia ya uzima ambao ni wa Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi leo nilipokuja huku, Mungu akaniambia, waambie watu hawa mimi ndimi njia. Haimaanishi kwamba hujui njia ya kwenda mbinguni, lakini pia vita ni vikali, vita ni kubwa. Wanaume wa misuli wa imani wanageuzwa, wanawake mahodari wanageuzwa. Vita ni vikali. Kwa hiyo utakuta wengine walijua, sio wanajua leo Yesu ni njia. Walishajua Yesu ni njia, lakini kwa sasa wana kumbukumbu ya kwamba Yesu ni njia ya kwenda uzimani. Ingawa wako kanisani, pengine ndo wanafanya kazi nyingi kanisani, lakini roho zao wenyewe walikuwa wanajua Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Lakini kwa sasa vita imekuwa kali, na siri ya vita ya ulimwengu wa roho ni mbaya sana kuliko. Afadhali mtu upigane kwa misuli kuliko upambane na mtu kiroho. Mwambie jirani yako Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Hizi njia ambazo tulikuwa tunaitumia kumwendea Mungu zilikuwa ni njia ambazo zinakuja zinaishia ufa. Hata kabila lenyu, kuna makabila hapa ikifika mwezi wa 12 mnaenda kupita kwenye hizo njia zenu. Ikifika sijui mwezi wa 6 ndio mmeweka mwende kupita kwenye hizo njia zenu. Hizo njia zenu zimeenda. Ni njia moja pekee ilipenya mbinguni, kwa sababu ndio ina siri ya mbinguni, Yesu Kristo. Na nikizungumzia waganga, maana saa ile unajua, saa ile mnawaambia watu acheni uchawi. Mungu anaposema mtabarikiwa mjini, ni pale mahali unaishi. Yaani ile pale kitanda yupo, watoto wapo, jiko lipo, hiyo sehemu boma yako ndo mji. Utabarikiwa hapo mjini, na kule ulikoweka mbegu utabarikiwa pia huko. Lakini wewe unachanganya changanya tu kidogo, kwa sababu nilishasema hivi. Kwanza muelewe, nabii pasipo unabii hawezi kukusaidia kitu. Na sasa hivi mnawalazimisha watu kuwatabiria. Mpaka huyo nabii anafikiria kutabiria nini? Kwa sababu wewe ndio unamtafuta, unamhangaisha. Saa zingine mnawalazimisha watu kuwa manabii na si manabii. Tabirie bwana. Tabiri. Haiwezekani. Nabii pasipo unabii. Niambie mchungaji, kama Isaya angejua kweli mfalme wa kwao Mungu anatabiri kwamba atakufa, unafikiri angefurahi? Ungefurahi kuwa mjumbe wa Magufuli kumwambia utakufa, Mungu anasema utakufa? Hapana. Lakini Isaya aliposikia unabii, sijajua alikuwa anaendaje kwenda kutabiri kwa mfalme, lakini sidhani kama alikuwa na nyuso ya furaha. Lakini nadhani alipogeuzwa kwamba nenda kamwambie nimekuongezea miaka, nadhani aliruka, hajavaa viatu, hajakumbuka hata kuvaa viatu.
Mfalme, Mungu amesema utaishi miaka mingine 15. Maana alikuwa anapokea unabii, sio yeye anatembea tu kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkitaka miujiza mingi, ya kwanza ni pale kuokoka. Mtu akiokoka ana uzima wa milele. Nani anamgonga tena? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizo njia tunazozitumia, na hiyo pia ni njia. Kwenda kwa manabii ni njia. Kwenda kwa waganga ni njia. Na si kwamba hakuna miujiza. Miujiza yapo kwa sababu shetani yupo. Na yeye ni mimi huwa nasemaga ni roho wa kale. Yani kwa Kimasai sasa ndio ingekaa vizuri. Yani ni, tuseme mkongwe, si ndio? Yani ni mkongwe. Kabla hajasaliwa ukoo wa babu yenu wa babu yenu, yeye alikuwa akiketi. Na anakupigia hesabu kwamba wewe babangu pale uliyenileta, shetani anaweza akasema wewe ukoo wenu walikuwa na gari, kwani walikuwa na nyumba. Kwa hiyo yeye anajua kabla wewe kuwepo. Lakini kama shetani anajua kabla ya wewe kuwepo, na Mungu anajua zaidi kabla ya shetani kuwepo. Kwa hiyo la msingi sana hapa ni kukaa katika njia ya Yesu Kristo. Iwe mchana, iwe ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Paulo ananifurahisha, anasema nayaweza mambo yote katika yeye. Alikuwa anajua kwamba Paulo mwenyewe alikuwa hodari kuliko wewe, alikuwa mpiganaji, sijui ni msomi nani. Lakini alipoingia na yeye ndani ya Yesu akasema, hapa ningekuwa sasa nimeruhusiwa kupambana na vitu vingine, hapa ndo ninayaweza mambo yote kwa hii njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono, sema asante Yesu. Unajua nikiona hii uzima sio ya kawaida. Mapema hivi tulitishiwa sana na yule adui, corona ilituogopesha. Hata wakati nakuja jiuliza, angalia naenda huko Dar es Salaam, tunasikia sana Dar es Salaam watu corona iko, corona iko. Maana kule kwetu bana sisi ni sisi wenyewe. Tuko sisi wenyewe. Kilomita moja, kilomita nusu kilomita ndo ukute boma. Huku kwingine ni pori tu. Kwa ukutani na mtu. Tuko salama. Lakini ukiona kanisa kama hili kubwa, watu wanaishi ndani, ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Sasa cha msingi Mungu alichokusudia hapo awali baada ya uanguko ni kwa sababu ya kuwarejesha watu kwa Mungu. Kama alikuwa anarejesha watu kwa Mungu, basi aliunga daraja. Na kama aliunga daraja, usipopita utatumbukia mto. Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Mahali ingine ukipita, mwambie jirani unaenda wapi? Inua mkono sema asante Yesu. Mbona kuna mikono hawainuki ama ni wanatupinga? Inua mkono sema asante Yesu. Najua si rahisi unielewe sana kwa sababu mambo ni mengi, ingawa si kwangu ni kwako. Mimi nimekuja na hili, si unaona ninanena hili? Wewe ndio una mambo mengi, maana ungeyafikiria haya. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ndio ilitutenga na Mungu. Ndio iliondoa mawasiliano yetu na Mungu. Alipoiondoa, aliyekuja kutengeneza ama kuunga njia ya kwenda kwa Mungu ni Yesu Kristo msalabani. Ni msalaba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ambao sasa kila mtu sasa hivi amejitengenezea namna ya kuiendea Mungu, ama walikuwa nayo jinsi ya kumwendea Mungu. Ndipo Yesu alipokuja aliwakuta watu tu wana ibada zao na madhabahu makubwa kama haya, na makuhani walikuta watu wanaabudu. Kuna jinsi watu wanatafakari. Saa zingine wanamsimamia Yesu wamkataze mambo basi kwamba asifanye haya kwa taratibu ya ibada. Hiyo ndo njia yao walikuwa wakidhania wanamuona Mungu. Yesu akawaangalia akasema, mimi ndimi njia. Mimi ndimi njia ya uzima. Hizi nyingine mnazozitumia mtatumbukia ufa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie. Hapa ukituona tumeketi hapa, tutaondoka. Kuna wimbo mmoja nilijaribu kuimba kwa Kiswahili, Bwana ni mchungaji wangu. Nikasema iko siku tutaondoka tu. Hata kama si leo, lakini tunaondoka.
Na siri iliyopo haijulikani wakati gani. Hata Yesu alituachia, kesheni mkiomba, hamjui siku. Sasa Yesu anaweza akarudi leo, akirudi anakukuta uko mbali na njia ya kwenda uzima wa milele. Na kilichokufanyia haya maandalizi yote ni huu ugumu wa kichwa ambao mtu mmoja anatumia hapa kwenye hili kanisa. Mungu aliandaa taratibu nyingi nyingi tu, aliwaacha pale limeni, zaeni na mambo mengine, furahini katika hii bustani. Wakaondoka katika njia ya Mungu, wakampokea ya shetani. Yesu anakuja kuwatafuta, anakuta wamejificha. Mbona sikuacha katika huu mpango? Inua mkono sema asante Yesu. Unajua Yesu ni wa kushukuriwa kila saa. Hata tukipumua tu ni Yesu. Hata vile sura yenu imekaa safi ni Yesu, si ndio? Kwa kila saa sema asante Yesu. Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Biblia inasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia. Maana hata wale wanafunzi wake walikuwa hawamuelewi. Kuna mmoja anamwambia, Bwana, tuonyeshe Mungu, tuonyeshe Baba, pengine atatutosha. Mtu ameenda na Yesu kila siku anatoka. Fadhali hawa wakiwa hawajui, maana wanaona wachungaji, si ndio? Wale walikuwa wakitoka hapo kwa hapo. Ndio utajua kwamba safari ya imani ya kiroho inahitaji watu wa kutafakari vizuri. Sio tu maana wengine hapa ni washirika wa watu. Nakuta hapa kuna washirika wa watu, yani huyu ana washirika wake kwenye hili kanisa. Huyu akiondoka na wao wanarudi nyuma ama wanatatanika. Unaona? Wao wenyewe hawaoni njia inayesonga kwenda mbinguni. Hapana. Kwa sababu mama fulani bana alikuwepo na yeye akaingiza mguu kanisani. Kaja kwa mchungaji kwa sababu yeye ndiye ana mamlaka ya toba akatubishwa, lakini macho yake yote yako kwa yule mama. Siku akikashifu hili kanisa, yeye ndo akufikisha kabisa mtaani kabla wewe hujafikisha. Hawajui, hawako kwenye hiyo njia. Lakini ni vyema mtu mmoja afuate njia ya Yesu pekee. Hii ndio kitu ambacho tunatakiwa tuyafahamu kabisa. Mambo haya ni muhimu kuyajua kwamba leo mimi nikiwa hapa kanisani, je, namuona Yesu, namuona mchungaji, nawaona watu, namuona nani? Sehemu moja ya uganga. Nikiwa kijana mdogo sikutaka hata sehemu kidogo. Na sehemu niliyefuatilia kutaka kupita hizo njia, hizo njia zikanikataa. Wakati tunaenda kulamba, kuna jiwe tatu tumeweka mahali. Mganga yule kuhani wetu ndio yupo pale, unalamba ile irizi juu ya jiwe mara tatu. Mimi nilipofika nikalamba mara mbili, nikafurugiwa mpango. Tukaenda tena, ilitakiwa ni hiyo Kiswahili imekataa. Ya, nyama inashikwa, nyama sehemu ya kidari unapitishwa uso hivi. Inaitwa kufanyaje? Sio kuchanja, ni nyama tu unapitishwa cha. Lakini nikaagizwa nikapitishwa udongo. Yani mimi sikupenda kukosa, lakini kila nikitaka kuingilia nakosea. Yani mara nikose mimi, mara wao wanikose. Mimi nataka kufuata, wananichenga. Wao wakinifuata watakuta nimechenga. Unaona shida? Kumbe nikaja kukuta njia ambayo hata nisipobabaika, hata nisiposali, nikatulia tu ndani, bado niko salama. Bado niko salama. Mungu ambaye anakaa nyumbani kabisa, tena nikitoka nje yuko nje, nikiingia ndani yuko ndani, nikienda porini yuko porini, hasihangaiki. Yani kama naenda tunaenda, kama nakaa tunakaa, kama nalala tunalala. Ni Mungu pekee, ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo inatupasa kila mmoja wetu hapa, sio wengine, sisi hapa. Wachana wengine kwa sababu hatujui wanafikiri nini. Ndio maana hata hapa kuna watu bado wanaibiwa, wanachukuliwa kufikiri mambo mengine yaliyoko nje ya hili tunalolizungumza, nayo ni vita. Mwambie tunakukataa.
Mwambie tunakukataa. Wewe unafikiri kila mtu angemsikiliza hapa mchungaji? Mchungaji angeenda nyumbani kulala. Mungepiga ile kama ukifunika sufuria yenye inapiga, kila mtu hapa angekuwa anafanya hivyo. Shetani mwenyewe angesema hapa siwezi kuendelea kukaa, labda tubadilishe kijiji. Wanaenda kijiji kingine, lakini kwa sababu ana makao madogo, ako ana maofisi zake, ana maofisi zake humu, ndio inasaidia kukaa humu. Wanakaa, unashangaa tu watu wakitoka kanisani hawana habari mpya. Na kuna wengine amewafalisha cheni za kawaida. Maana shida ya shetani ilipomgundua, hamkatazi mtu kwenda kanisani, anamfunga, anamleta akiwa mfungwa kanisani, anamweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anataka kuchati. Mmesikia wa mama? Yeye anafikiria nyumbani. Ni mfungwa wa mtu, amekasiwa cheni, kaa kanisani. Maana mkigundua haji kanisani mtaenda kukemea hizo roho na wataondoka. Kwa bana, ili tusisumbuliwe, aende kanisani huku mfungwa, akae hapo. Ambia hiyo roho nimekukataa. Mbona wasemi au mnye ni matajiri, si ndio? Bomekaa wengine kwa kuringa. Inua mkono sema hiyo roho nimekataa. Si rahisi ugundue wewe ni mfungwa. Hata mimi hapa utakuta nina cheni. Lakini kila siku kwa sababu na si unajua ukikamatwa lazima upige, utakuta napambana ili nikate. Si ndio maana wengine unakuta hawatoi fungu la kumi kwa sababu ya nini? Mekaswa. Asitoe hiyo. Wanashikilia kamba wakiwa mamia ya watu, maelfu ya watu, wanashikilia kweli kweli. Asante. Inua mkono sema asante Yesu. Cha msingi ni kwamba tukae katika njia ambayo ina uzima. Inaitwa njia ya uzima. Sasa nini imepungua? Kama ni ya uzima, unataka nini tena? Au hujasikia mimi ndimi njia ya uzima? Kwa hiyo ukikuwepo tu pale ndani yake tayari una uzima. Sasa kama una uzima, shida ni nini tena? Nani anaweza kuniambia kuna shida nyingine tena? Mnahangaikia nini kula? Uzima. Mnahangaikia nini kuomba? Uzima. Mnataka nini? Wachawi tu ndio wanafanyaga mambo ambayo hawana faida. Wao tu nimewaona wanafanya kazi ambayo haina faida. Mara mingi tukimkamata mtu mchawi, kiuliza kwa nini unafanya haya? Sijui. Unapataga nini? Sina. He? Wewe umesema unamwaga damu kwa sababu sijui. Itabidi uitwe kwa jina la Yesu. Unamkemea, unajua si roho inakasirisha. Kazi ya bure. Hii inaitwa kazi ya bure. Lakini Biblia inasema mimi ndimi njia ya kweli. Sio, kuna vitu vya muhimu pale. Kuna njia ya kweli, yani ndio njia ya kweli, sio uongo. Kama unaenda mbinguni ni kweli, maana Yesu ndio njia ya kwenda mbinguni. Kama ni uzima, hiyo uzima ni kweli kwa sababu ndiye Yesu, ndiye Mungu pekee, wala hakuna mwingine. Inua mkono sema asante Yesu. Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Kanisa ukituona tumekusanyika, nilisema hapo mbele, ni kwa sababu ya kurithi ufalme wa Mungu. Lakini hawa wengine wamekusanya kanisa ili wawaibie, watoroke kuacha. Lakini mimi kama mimi nimesimama, sijui pastor, ni mimi nimesimama ili kama Yesu anakuja leo jioni tuingie mbinguni. Unanielewa? Kama Yesu amekuja leo jioni. Najua huku ni joto. Kawaida kule kwetu unajua sipatagi hii kitu. Sipati. Kule yani hakuna, tuko tu hivyo hivyo. Jua sasa hivi ilitaka kukasa joto lakini sio sana. Mvua hamna, lakini inaonekana inarudi rudi, nasikia ilikuwa inaleta manyunyu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini? Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 16:12, na mtu mmoja nisomee, nilisema ya kwangu ni ya wasomi. Hakuna mtu anaweza kuelewa. Ni mimi na Mungu tu hapa leo sasa. Na hii Biblia yangu. Ila ndo tunatumia. Kule kwetu kabisa kijijini. Waswahili ni wachache, labda wala ambao wanakuja kulima lima basi.
Na walimu baadhi nao wenyewe hawataki kanisani huko. Nisomee Methali 16:12 inasemaje? Ni 16:12 hiyo. Inasemaje? Oi, nimekosea. Nimekosea kabisa. Ama ni 14. Inasemaje hiyo? Ehe, hiyo. Soma hiyo 14. 14 12. Iko njia ionekanayo machoni pa wanadamu kana kwamba ni njia nzuri, lakini mwisho wa hiyo njia ni mauti. Paulo alikuwa anasema nakimbia, lakini si kama ajui mahali ninaenda. Nakimbia kama mtu ninajua mahali nako enda. Lakini tatizo la watu wa sasa hivi hata kwenye imani, unajua shida ni kwamba tungekuwa hata tunapambana na watu walioko nje ya kanisa, tungekuwa na vita rahisi, tungekuwa na afadhali. Lakini hao hao waliokusanyika ndo hawapo kwenye hiyo njia, ingawa wamekusanyika ndani ya ile tuseme jina. Kuna watu wana jina la Yesu kabisa kabisa, wakitoka jina la Yesu, wakiingia jina la Yesu, tena wao ndo wanafanya iwe moto sana, lakini hawako ndani ya jina la Yesu, hawatembei katika njia ya Yesu. Ingawa si ndio maana mnawapinga watu wengine wengine? Wengine wamekuja wako kwenye njia wanasema wanaenda mbinguni, lakini unakuta wameongeza vitu basi, wengine wanaongeza imani ya nje, imani hata ya misuli, wengine kukanyaga watu, wengine kufanya wanachoweza kufanya, maana wao wenyewe hawako kwenye hiyo njia. Wangekuwepo, hiyo njia ina uzima pekee. Amen. Hiyo njia ina uzima enyewe, yani yeye enyewe, Yesu tu kutajwa mahali, Yesu kutajwa mahali ni uzima tele. Kwa hiyo ukiwepo ndani ya hiyo njia, sidhani kama kuna nyingine utatafuta. Nakwambia hivi kwa sababu nimeacha miungu ambao naielewa yalikuwa shujaa. Ni miungu shujaa, si ndio? Miungu shujaa. Ganga akikaa hapa, kaanza kutoa zile ndugu zake kamwaga kidogo, naweza kakuambia mpaka mwisho wa familia yenu kabisa. Kakueleza mambo yajayo na yaliyopita. Utataka nini tena? Si utaona nimefika mahali sahihi. Lakini sisi wenzako tumekimbia. Tena tu sio tu tumekimbia, tumekimbizwa, tumekamatwa na Yesu, tukafanyaje? Tukakimbizwa. Hii ndiyo njia Daudi, hii ndiyo njia. Ndipo nikabadilisha jina nikajiita Daudi. Ilikuwa na jina langu tu lingine. Ilikuwa na jina ambalo lina maana haguswi. Haguswi. Lakini kwa Kimasai ilikuwa inaleta maana nzuri tu. Lakini ukitafsiri Kiswahili inaleta tu hiyo maana, haina nyingine. Lakini walikuwa wanasema haguswi kwa sababu haguswi labda na maradhi na mambo mengine. Ni jina tu ambalo lilikuwa nzuri. Lakini nilisema kwa sababu naondoka jumla jumla naitwa Daudi Nding'alaizer. Nikaamua kujibadilisha. Kwa hiyo kila nikija naonekana tu huyu ndiye Daudi. Na tulipochagua hii njia ya uzima, hii njia inayoenda mbinguni, haikuwa rahisi. Hii njia ni ya kung'ang'ana naye. Tena Biblia inasema ni nyembamba. Kwa hiyo lazima tung'ang'ane nayo tuingie. Lazima kuna vitu tutaviacha, tutavidondosha, mapembe lazima ikatwe. Huwezi kuingia na mapembe, njia ni nyembamba. Usije na tabia ya kwenu, hupiti, lazima. Inua mkono sema asante Yesu. Njia hii ni nyembamba kwa sababu sio kwamba labda kuna jamaa wangu mmoja mwimbaji alikuwa anasema anaambiwa tu mbona ni mwembamba sana, akasema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Kwa hiyo ulisema nisipanue vitambi nini na nini. Watu wengi wamefikiri hivyo, lakini sivyo. Unajua saa zingine tunamuona Mungu kama mkali sana ama ni dikteta, si ndio? Lakini kilicholeta nilikuambia ni ugumu wa akili yako. Ulipewa kistaarabu ukafuruga. Ukapewa hivi kaiharibu. Ukapewa huku kaiharibu. Umeletwa ukae hapa ukaondoka.
Umeambiwa upite hivi, ukapita hivi. Mungu akasema sasa chagua hivi leo mahali utapita. Ukiamua kwenda hivi nenda. Tutaonana siku ya mwisho. Utakuja na cash nikulipe. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo ndio ilitufanya tuwe na hii wakati. Sijaona kwenye Biblia sehemu Mungu alikuwa akitumia wanadamu kwa faida yake. Ila Mungu anatumika kwa faida ya wanadamu. Anaumia kwa faida yetu. Anashuka kwa ajili yetu. Anapaa kwa ajili yetu. Yaani mahangaiko ni kwa sababu ya uzima wa milele. Sasa leo umeletewa tu kirahisi. Sasa hivi kuna jamaa wangu mmoja alikuwa ananihadisia kuna nchi ambao tulienda tunasema tena kwa kufunga kila sehemu, Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe, ni wewe. Hakuna uhuru. Lakini huku Tanzania bana kila mtu anafunga spika pale nje, lakini hayuko kwenye njia ya kweli. Mtu sijui anafaa suti anatembea, hayuko kwenye njia ya kweli. Na una uhuru na una nafasi, lakini mahali uliwekwa upite, umekataa kupita. Leo nimekuja nikwambie pita njia ya Yesu, ndiye njia ya uzima. Hiyo ndio kitu tunataka. Inua mkono sema asante Yesu. Hii ni uzima. Najua pengine wewe ungehesabiwa usiingie kwenye huu mwaka. Kuna watu eti wanapanga huwa ratiba ya maisha ya watu. Kuna kalenda ya Mungu na kuna kalenda ya mashetani. Wanasema huu mchungaji anayekaa hapa sijui hata hii kijiji inaitwaje. Bwana tuangaikie kwamba labda mwezi huu asipenye. Hiyo kalenda wanaweka na tarehe kabisa viongozi. Lakini Mungu anakuja na kalenda. Anaweka, wanasema lazima ukutane na Daudi akwambie Yesu ni njia ya kweli. Sema asante Yesu. Kuna mambo mengi Mungu anafanya kwa sababu yako. Lakini alikuja akaangalia jinsi tunavyopotoshwa. Mganga kule kwetu mimi sasa hivi ni adui. Mimi ni adui. Nilipookoka niliteseka kwa sababu ya hii njia. Lakini niliona ni njia ya amani, njia ya furaha. Hata ukijikwaa ukalala hapo bado uko salama. Hata ukisimama bado uko salama. Lakini hizi njia tunazozipita zitatugeuka. Siku moja nilitafsiri kidogo kuhusu nguvu za kifirimaso, nikasema zilikuwepo enzi ndani ya Wamasai, ingawa halina hili jina, lakini matendo ni haya haya ambao watu wanazungumzia sasa hivi. Mganga unakuta anapiga, unafikiri anapiga nini? Unafikiri anashusha uganga? Hapana, anazungumza na mashetani, kwa sababu wale mashetani wanampa kasi. Tena ni kasi ya kulipwa. Ukimwona mtu yeyote anafanya kazi, anafanya kazi ya kulipwa. Ndio maana anasema wamemtoa kafara. Asipofika bei, aliambiwa nenda kachume hizo vitu baadhi, anaingia idadi. Na ndo waganga wa kwetu walikuwa wakifanya. Utakuta mganga ameshikilia kisu. Na kusikia anasema nini? Kumbe anadaiwa, wewe umechukua hii nguvu umetumia sasa hivi una mbuzi na ng'ombe, tupe mtu. Tupe mtu. Utakuta anasema anambia mtaje yule kijana wako, mtaje. Sasa atatajaje mtoto wake katikati ya watu? Au nyumbani kwake aseme chukue huyu mtoto wangu fulani. Itabidi aseme mtoto anakufa, chukuliwa. Hizo ndo njia ambayo tulikuwa tunapita. Ona tutaisha. Tupite njia ya Yesu ni salama. Na kabila lenu yuko hivyo hivyo. Kabila lenu kama halina hilo tabia, lina lingine tu, wana njia zao wanaotumia. Saa zingine ukisikia stori za makabila unachanganyikiwa. Watu wengine wako hivi, wengine wako hivi. Mbona unasema mbona sisi ni afadhali? Ngoja tukae hapa. Kumbe tulikuwa tunalaumiwa bure, lakini bado mpaka umuone Yesu ndio utakuwa salama. Uwe mkubwa uwe mdogo, njia ya Yesu ndiye salama kwako. Pita hii njia. Maana tatizo ni kwamba laiti tungekuwa tunaishi duniani moja kwa moja, ningekuacha, hata ningeziba na nyasi, ningeweka hiyo njia usipite, kaa huku duniani. Lakini tatizo utaondoka tu, hata nisipohubiri njia utaenda tu, hata nikihubiri utaenda, lakini ni afadhali uende ukipita njia salama. Inua mkono, sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Naona tumefika mahali nzuri na si mbaya tukiacha. Tumeacha njia ya kweli. Hapo mwanzo tumeacha njia ya kweli. Na hata sasa bado tunalazimika, kuna vitu vinatulazimisha tuepuke njia ya Yesu. Ni nini hasa inakutoa kwenye njia ya Yesu?
Je, ni kwa sababu wewe huna gari kama wengine? Ni nini hii imekuwa ikikuondoa ama ikikuzuia usikae katika njia ya kwenda mbinguni? Ni fikira vidogo vidogo sana ndio inawasukuma watu waache njia. Vidogo sana, tena ni vidogo kabisa. Mimi nilipochagua hii njia ilikuwa na zaidi ya mbuzi nyingi nyingi tu. Nilipookoka wakausa, wakausa, wakatumia, wakatumia, na sisemi kitu. Kila siku ugomvi, hawali chakula nikiwepo, maana mimi ni najisi. Inaniuma mimi peke yangu kwenye kijiji nzima na kata nzima ni mimi. Lakini kwa sababu nimeshatazama njia inaenda mbinguni. Ndugu zangu, hii njia inafika mbinguni. Inaenda mpaka mbinguni. Kwa kila nikiangalia kwa machozi ndugu zangu wanavyonitesa, nikafikiri nini kitaleta amani, wakaniambia ni hiki. Ukiondoka kwa hiyo njia kwenda hivi. Kawaambia basi nimeishiwa na vitu. Nimenajisika kwenu, lakini naona niko salama. Naona kufarijika nikiendelea kupita hii njia. Naona kufanikiwa nikiendelea kupita hii njia. Inua mikono sema asante Yesu. Unajua kilichonikuta ndugu yangu unayeniona hapa, si kwa sababu tu sijui Kiswahili maana ni Masai. Hata sikusoma. Sikuenda hata chekechea. Lakini nilipopita tu kwenye hii njia, nikashangaa niko chekechea. Nikashangaa niko darasa lingine na wale tu wamefika wengine, na mimi nikawa iko hivyo hivyo. Hakuna mabadiliko. Kama sijui Kiingereza imebaki wiki mbili tu au tatu. Naelewa. Haiendi mbali. Takuwa naelewa. Naenda kwa sababu nimepita njia salama ambao kuna uzima ndani. Hata wakitupa wanachotupa kuna uzima. Hata wakitupa uchawi inakuja kuwa uzima. Ndio maana nasema anabadilisha laana kuwa baraka. Kwa nini sibadilishe? Si ukitupia kwenye baraka inakuwa baraka, lakini ukitumia laana kwenye laana inakuwa laana. Kwa huku kwenye hii njia ukijaribu kutupa vitu vinabadilishwa, vinakuwa hivi hivi kama njia yetu ilivyo. Hii ndio njia ya Yesu. Ndio tunaita. Inua mkono sema asante Yesu. Ni wangapi wanaona hii njia ni ya kwenda mbinguni? Au nyie ndio wale ambao inueni mkono, ni wangapi wanaona? Unaona kama watu wote wameinua? Wewe mwenyewe huoni. Sikiliza nikwambie. Unajua kabila letu Morani ni shujaa sana. Ni mtu ambaye amepewa kiburi zote. Wakati mimi ni kinyume tu, yani mimi sijui ni mtu gani. Watu wanaimbiwa jioni, watairiwa asubuhi. Mimi nikaimbiwa jioni, nikaimbiwa na mchana. Yule wa kutairi amekosekana. Nikafikiri nitoroke. Lakini nikaimbiwa tena, nikatairiwa saa 7:40 mchana. Hakuna ganzi, hakuna nini. Watu walikuwa wananiona ningekuwa shujaa, ningekuwa niko vizuri kwa sababu nimetairiwa kwa wakati ambao jua inawaka, hakuna ile baridi imeisha. Lakini na mimi sikutumika hata duniani sana. Nilitumika miaka michache tangu niwe Morani. Nikageuka, nikapokea njia ya uzima. Kwa wakati nimeokoka, nilifuatwa toka katika hiyo njia ni ya kupotea. Baba yangu mkubwa wakaniketisha ndani na wazee na fimbo vimekuja hapo. Kwamba kwenye hii familia ni mtu akipita njia mbovu ni kuchapwa. Wakati nakuja nimetoka studio mwaka 2011 kurekodi wimbo mmoja ilikuwa inaimba kwa Kimasai, mwanadamu unaitwa, ila sio mimi ndo nakuita, ni Mungu wa Musa ndiye amekuita. Nilikuwa kama vile niko Misri na waita tokeni tuende Kanani, ila sio mimi, ni Mungu wa Musa ndiye anasema tuondokeni twendeni kule Kanani. Kwa hiyo nilibadilisha wimbo nikaimba ili lawama isije kwangu. Na mimi nimesoma kwenye Biblia anawaita. Sasa wakati nimetoka studio, wamama wakanitembelea wakaniambia toroka, nenda katafute wazee, utakuja kuangamia kijana. Unapigwa kipigo cha yule ndugu yako mkubwa ambaye alipigwa kwa ajili ya mambo fulani. Niliingiza kiburi, nikamkemea yule mama, niacheni. Sasa niliposimama hapo, akasema nikienda kuleta hata wazee, hawa wazee watakuja kistaarabu. Baba, hautachapwa, lakini hii njia uache. Unaona wazee, msamaha wa wazee itakuwa ni hivyo. Msichape, muacheni jamani, muacheni, msameheni. Ila mwanangu, toka huko enda huko. Nikasema wazee wa watu si watafuti, na dili na hawa Maana naongeza wazee. Ngoja nidili na hao wachache. Na nikiongeza watakuwa wengi. Ngoja niwabane wachache. So unajua tena kundi likiongezeka ushindi utakuwa mgumu. Kasema ndawashinda hao wachache wa nyumbani. Waliponiingiza wakafunga mlango, kaleta kamba, nikamwambia sifungwi. Kwani mara ngapi nimechapwa? Naelewa fimbo, naelewa. Sio leo ndo naambiwa fimbo. Na kiburi ilikuwa ni kwa vijana wenzangu ambao wao ndo wachochezi, ambao wako pale. Ndio nataka niwaonyeshe kwamba bado wamenisahau. Fimbo naielewa sana, msifunge nyumba wala sikimbii. Kaenda mwisho. Wakalumbana wenyewe, wakalumbana, lakini mwili ulishakuwa tayari kupigwa. Lakini ghafla Mungu akaingilia kati. Mahali pale tumaini lako linaisha, Mungu anasema niko hapa mwanangu, songa mbele. Pita njia. Mimi nimetoa kichwa, nikauliza swali nikamwambia sikio likibaki kama lina mguu kwenda kuabudu liende, kama haijabaki kitu itakuwa sijafanya kitu, lakini kama nimebaki nitaendelea kumwabudu Mungu. Wakaangaliana wakasema ni akili. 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 Nilikuwa nawaangalia kwa hasira na nilitamani fimbo hawa warisike, wajue kwamba hata nikichapwa kesho ni bure. Maana niliona njia inayosonga. Ni njia ambayo haina makorongo, haikupitishi mahali yenye mawimbi, ni njia salama, ni njia ya Yesu Kristo. Ndio mkono sema asante Yesu. He he, ndugu yangu, wakanisamee ili wataki mazungumzo. Ndio nikatoka mazima. Kawa sishiriki chochote, na wao vijana hawali chakula nikiwepo, kwa sababu mimi nimekula chakula mwenyewe. Kwa sababu ya njia. Nilipopita kwenye hiyo njia, mbona hata hakuna hiyo kitu. Hiyo njia isemi usile mwenyewe au kuleni wawili. Kuleni mliokutana. Kiwepo mwenyewe kula, kwa watatu kuleni chakula. Kwa hiyo njia ilinilazimu niwe na taratibu. Si unajua tunanyang'anywa kasi, tunapewa kasi, tunageuzwa njia, tunapewa njia. Sio tu unaondoka, haijulikani mahali unaenda. Hapa ukiacha huku unatembea huku. Ukisema si huku ina maana ni huku. Si ndio? Ndio maana watengenezaji wa soda walijaribu kutengeneza rangi zote ili ukija Coca, ukisema Sprite. Lazima ukikataa hili utakubali hii. Na roho ya mwanadamu imefanana na mzinga, ukitundika kama nyuki hawapo, ataingia nyoka, ataingia buibui, ataingia panya. Kwa kubali Yesu aingie moyoni mwako uende mbinguni. Hiyo ndo kazi. Inua mkono sema asante Yesu. Tusikosee. Yesu ni njia ya kwenda mbinguni. Na tumeshaona ishara nyingi duniani inayedhihirisha kwamba kuna njia mbaya duniani. Yanaonekana machoni pa watu kama ni njia nzuri, kumbe ndo njia mbaya. Ndio wengine wanasema hata nikila utajiri miaka 5 nitakuwa nimekuwa maarufu, hata nikifa hakuna shida kuliko nife maskini. Fadhali kwanza nani maskini nani? We maskini ni nani? Labda maana yeye ndiye anakuja kung'ang'ana na watu wa Mungu. Yeye ndio hana kitu, anakuja kung'ang'ana na watu wa mtu mwingine, maana yeye hana kitu. Nani maskini? Hata ukila sahani kwa hoteli kubwa ya 100,000, ni kila sahani ya 1000, tumekula nini? Tunaondoka zetu wote. Ukiondoka naondoka. Na change 5,000 na change sijui milioni ngapi, shauri, lakini mwendo ni huo huo. Kwa isikuletee shida hata kidogo. Mimi kule waimbaji wanaalikwa kuimba kwenye sherehe za kabila, sawa? Hizi saa zingine ni siri, naweza nikarudi kwetu kaenda kufutwa, naona narekodiwa hapa, nimweke kwenye mtandao naanza kwenda kukabiliwa, itakuwa ni mbaya. Lakini pia nimeshashinda vita. Kwa hiyo wao wenyewe wanatambua ile eneo nipo, wanajua. Lakini kwa siku utafika. Sipendwi sana, ni nyumbani kabisa. Sipendwi sana ila hawanichukii sana. Maana saa zingine natoa unabii. Sema kesho natakiwa tuombe, kuna hatari inakuja. Ndio mimi nikaelewa kumbe nabii pasipo unabii ni bomba. Hakuna kitu. Hata mimi ni nabii, hata wewe ni nabii. Subiri ujumbe Mungu akuagize mahali. Utaenda kuwa nabii unalokiwa hapo. Naendelea na shughuli zako. Maana ukiwa nabii kila saa utaacha shughuli zako. Utakuwa tuko pale. Ndio maana wale hawaondoki kwa sababu kila siku wapo wanatabiri tabiri, hawaendi mahali pengine. Yani wanataka tu hiyo mawasiliano. Saa zingine ni watumishi wa Mungu, ila roho inapoondoka wanajaza ile sehemu ya Roho Mtakatifu, Wanajaza wenyewe, maana hawataki kwenda ngoja nimsikilize Mungu. Hakuna sasa hivi ngoja nimsikilize Mungu, ngoja nimuone Mungu. Ukija tu wewe una shida, ukitoa milioni 1 hapo shida yako inakatika. Amejaza hapo, wala hata roho hayupo. Roho yuko mahali pengine, au yuko hapo lakini sio kwa shughuli hiyo. Hiyo shughuli ni za kwako. Mambo yakifichuliwa baadaye, hata mliodhani ni watumishi wa Mungu, mtaona Bwana wanahuzunika. Lakini wewe ukikaa katika njia ya uzima, njia ya kwenda mbinguni, hakika itakapokuja siku ya Mungu utasimama pamoja naye. Mtaimba zile nyimbo za mbinguni, mtashiriki meza ya Bwana huko mbinguni. Inua mkono sema asante Yesu. Kwa hiyo wakati mwingine nilipokuwa mwimbaji, mtu anafanya sherehe ya matambiko, kwa sababu matajiri wa kule wana mawe, si unajua tena mawe, Wamasai ni na mawe. Waalike waimbaji waje kuimba, kila mwimbaji 500,000 500,000. Utakuta mimi nimekatiza kwenda kwingine. Jamaa mmoja akanifuata akaniambia, wewe shida yako utakufa maskini. Nikamwambia hapana, kuna fungu naiendea mbele yangu, nikifuata hizi itachukuliwa lile, ngoja nikamwai. Siwezi nikapita hapa kuchukua hizi. Mungu ana mkono ambao kuna kitu iko mbele yangu. Napita hii njia, wala hata siendi huku na kule. Nisomee kitabu cha Yoshua tumalize, alafu tutazungumza siku nyingine. Kitabu cha Joshua tumalizie, alafu tutazungumza siku nyingine. Kitabu cha Yoshua. Nafika Yoshua 1:7 mpaka 8. Hebu acha hapo hapo. Uangalie kutenda haya yote uliyesikia kutoka kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu, kupitia elimu sahihi ya Biblia. Maana kuna elimu nyingine ambayo si sahihi lakini inatolewa wapi? Kwenye Biblia. Uangalie usiende kushoto kwenye hii njia, wala usiende kulia. Nyoka, endelea kunyoka, utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, hebu simama kidogo nikaabudu, alafu tunabarikiwa. Oh, ni wewe, ni wewe, wewe Bwana ninakuabudu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana ninakuabudu. Ni wewe, oh, ni wewe,
Ni wewe, ni wewe Bwana ninakuabudu.
ni wewe Yesu, hakuna mwingine. Ni wewe Bwana ninakuabudu. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe, he, ni wewe Bwana
Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana ninakuabudu.
oh, ni wewe Jehova Shama, wewe Bwana ninakuabudu.
Yeah.
Oh, ni wewe. Asante Yesu.